Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ndio sa'i kwenda Swafa na Marwa. Kule walipotoka watu wametoka Swafaa, wametoka kwenye mlima Swafa wanaelekea Marwa. Utaona kwenye saa hapa kuna rangi ya green, kuna rangi ya green, ni taa zimewekwa za green, yamaanisha ikifika hapo wataikana uende mbio, yani uende matiti kidogo. Hii ndio sa'i. Halafu katikati kuna sehemu ya vigari, wale ambao kwamba hawezi kutembea, kuna sehemu ya kutembea vigari. Kwa watu wakitoka kule Swafa watakuja waelekee Marwa, huku ndo Marwa, watakuja moja kwa moja mpaka Marwa. Marwa kuna barabara pale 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 inaunganishika, utaona watu watazunguka, hawarudi tena hii njia ya kurudi Swafa, la, imegawanywa, atazunguka watu moja kwa moja ili kurudi tena Swafa. Utaona wakifika Marwa wanazunguka, wana tena narudi Swafa. Kutoka Swafa, kutoka upande wa Swafa, ikitoka Swafa unaanza na Swafa moja mpaka Marwa, ukitoka Marwa ukirudi hivi inakuwa mbili. Kwa hiyo Swafa moja mpaka Marwa mbili, ukienda tena Swafa tatu, nne, tano, sita, saba, mwisho utamalizia na Marwa ruti ya saba. Kwa hiyo ukitoka Swafa kwenda Marwa ni moja, kutoka Marwa kwenda Swafa ni mbili, kutoka tena Swafa kwenda Marwa ni tatu, kutoka Marwa kwenda Swafa ni nne, hakadha mpaka umalize sa'i saba. Hizi ndo sa'i. Na baina Swafa na Marwa kuna pahala kuna rangi ya green, hapo watu watekana waende mbio. Hii ndo sa'i ambapo kwamba ni nguzo katika haji na umra. Kwenye haji baada ya tawaf kuna na sa'i ambapo kwamba ni nguzo, ni ruknu, na pia katika umra watu wakifanya tawaf wana na sa'i. Na tutakuja kuelezea zaidi mambo kuhusu haji kamili kuanzia mwanzo mpaka mwisho insha Allah.